Acha, acha. Acha. Limeenda. Mmeniua.
Hamna kitu, wewe njoo, hamna kitu.
Mmeniua.
Umeua nini?
Mmeniua kwani mmeniua?
Jamani, toka, hamna kitu nini?
Toka basi.
Kuna nini?
Nini sasa shemeji eh?
Sasa unakimbia nini? Ulikuwa unakimbia nini?
Nyie mbona mnacheka? Kuna nini?
Wewe mama acha.
Wewe mama acha.
Haya ni maajabu.
Mnacheka, kuna nini?
No.
Na
Vipi?
Sema tu yani nimefika hapo sijui.
Kuna nini huko?
Sema mimi na majini ambao waga nishawekewa, mtu akipanda majini lazima nikimbie kwa haraka sana.
Wewe shemeji, hamna
Kwa hiyo
Upo salama?
majini wala nini.
Mume wangu.
Hebu baba tukae kwanza, maana hii story iko mbali.
Mume wangu. Upo salama?
Hebu kae kwanza.
Ni si nimevaa wewe uone.
Viatu vyako viko wapi? Viko wapi?
Hivi
Hebu jiangalie vizuri. Ni vya kwako hivyo. Eh? Ni vya kwako.
Umesikia? Sema tu hivi, huenda majini yangu yameamua kufanya kubadilisha viatu, maana kavaa hivi hapa.
Hivi vya nani?
Hivi.
Hivi hapa chini.
Wewe shemeji, umeviacha
Kwanza ni viatu wapi? Hapa dada umepigwa.
Kwani kumetokea nini nyie?
Mama.
Kumetokea nini?
Yaani mama hapa sasa hapa.
Kwa mume wangu maskini ya Mungu kujisali
Kwani kumetokea nini?
Mkae kwanza mama, maana hii ni story ndefu mama yangu.
kote huko unavaa yebo za mama mkwe kweli.
Alafu nyinyi mnacheka, mwenzenu amekuja asilia, kuna nini?
Afu yebo zako zipo hapa kweli.
Mama sijasiri, umesahau sasa alikuwa anajisema jasiri hapa mama.
Unafanya nini huko mpaka unakimbia umesahau yebo?
Sijasiri shemeji yetu. Sasa si nimeenda kule tulikuwa tumetengeneza mazingira ya kwamba tuone kwamba shemeji yetu ni jasiri kweli kweli. Si mimi nikatangulia nikakuaga hapa naenda kufuata hela ile. Kumbe tumepanga mchongo na mkubwa wangu hapa. Kwa hiyo nimeenda kule mimi nikajificha. Sawa. Basi huu mkubwa wangu akamleta kule. Sawa. Panga kwanza mimi nimtishe.
Wewe, mimi yote ya nini?
Nilipomtisha mama ametoka hizo mbio. Amegalagala. My boss.
Alafu nyinyi ni watukutu. Angeanguka akavunja mguu.
Mama
Mama bora ungevunja hata
Mnamshtua shemeji yenu.
jasiri huyu.
Basi mimi nivunjike mguu.
Mama jasiri.
Yaani mafunzo hata ambayo nipo nayo nivunjike mguu kwa kitu kama kile. Yaani majini kama mimi kwanza, mimi cha kwanza nilihisi nyinyi huku amekuja jambazi. Maana akimbia nje fanye niwaokoe. Umeona? Sasa pale mimi nivunjike mguu.
Mbona umefikia ndani? Jambazi
Kwa sababu nilihisi kuna bomu nimeenda kulizimisha ndani. Hivi nyumba washamu nyumba ingelipuka mngona frame ngafanyaje hapo?
Aishem. Acha. Kwani umekimbia kwanza?
Sasa naambia yaani nimehisi kama hapa nyumbani mama na mke wangu wanalipukiwa na bomu nje.
Yako iko wapi?
Simu yangu
Hiyo bomu nani aliweka ndani?
sasa na mimi kana nashangaa kwamba mbona kaweka ndani.
Kwenu mnakula matunda fresh kama haya.
Mama kala gendi ni mkulima wako ama.
Wewe unakula makula makubwa hivyo? Sisi nadhani kuna ajali imetokea.
Unajua na wewe mwenyewe unajua utani wao kina kaka. Kwa inabidi tunazoea watoto wako.
Ya kweli kabisa kwamba hana hela.
Alafu
Anaonekana yuko safi na yeye mwenyewe anajieleza kwamba na hela.
Hela ipo ya kule inatosha.
Naona sasa mmeshiba.
Ona hapo.
Hapa sehemu.
Hii? Shemeji. Wewe shemeji. Shemeji. Maajabu. Mbona umejikojolea sasa? Eh?
Wewe shemu wewe.
Shemeji.
Huyu mgusi.
Wewe shemu. Shemeji.
Shida nini?
Shida nini? Mbona mkojo mwingi? Umefanyaje? Eh?
Eh?
Nini shemu, mbona jasho na kutoka?
Niliwaambia kwamba mimi na majini lazima yakipanda niwe kama hali kama jamani.
James.
Kwa ni mkojo?
Sasa unafikiri nini mwingine? Mkojo hapa tunakuona kabisa sisi.
Umesikia? Sema nini? Mimi tu hii hali nikipona hii hali kama hii, nadhani mafunzo yangu yatakuwa sawa.
Hamna shemeji.
Ha?
Wewe unatupiga tu kila.
Ah, mimi sio mwoga kivile, mimi najiweza, najikubali.
Unajiweza kweli shemeji? Eh? Shemeji. Wewe shemeji. Wewe umejikojolea?
Wewe shemu, wewe shemu. Shemu. Sasa mambo gani hayo sasa shemeji yangu?
Mambo gani za shemeji?
Umesikia? Mimi niliwaambia hivi, mimi na majini ambayo yakipanda muda mfupi lazima.
Hamna shemeji, hamna shemeji.
Ha?
Yaani mambo gani haya eti kwamba
Oa. Si ujasiri wetu.
Mimi jasiri umefikisa, sikieni. Mmesikia? Shem.
Shujaa.
Shem, sikia. Umesikia? Ipo hivi. Mimi hali kama ambayo inatoka kama hivi. Alafu tena muda huu nimefanya kama hivi.
Wewe shemeji, hamna wewe shemeji. Adhabu gani hiyo? Si adhabu umepewa na viongozi. Viongozi gani kwanza?
Nimepewa adhabu, yaani hii adhabu ikisha.
Hamna mwana shemeji wewe.
Eh?
Hamna shemeji. Hapa dada wewe, dada yetu wewe.
Sawa nini tena wa nini?
Wewe dada njoo one.
Wa nini? Alafu sasa umesikia ni kitu kimoja.
Njoo dada.
Umeona hii? Hii ni mbinu ya kivita. Kwamba unapokuwa vitani ukiona kwamba umeishiwa silaha zote, fanya mbinu yoyote ili adui akuache.
Yaani wewe hiyo mbinu unatumia kwamba eti ni mbinu ya kivita.
Eh? Sasa kama adui ameanza kuua afu wewe umejikojolea hivi anataka kuua, lazima akuache kwa sababu ameona wewe ni muoga.
Jasiri kweli jamani, jasiri. Wewe ndio unasema unagombana na simba hivi. Yaani nimekutekenya kidogo tu hivi umeshajikojolea.
Wewe dada.
Je, ungeona simba?
Wewe dada. Hebu muone mume wako amefanya nini hapa.
Na simba nimekutekenya tu kidogo jamani shemeji yako.
Anajua hata mama kaa kimya aongee.
Mume wangu, ngoja niongee na mimi. Umefanya nini hapo?
Ongea naye wewe, labda yeye atakusikia.
Eh?
Kwani
Umefanya nini hapo? Sasa tunaibishana hivi jamani.
wewe hujui nini bana, wewe hujui nini?
Fanya nini hicho?
Eh,
Yaani kukutekenya yaani dadangu.
Mbona ukweli kweli hivyo? Ah, kwa kweli mume wangu umeniaibisha.
Yaani nimemtekenya kidogo tu. Kidogo tu jamani.
Chebo mijasho ilivyokushuka. Angalia huko kwenye kile ulichofanya.
hii ndio kazi ya yaani unafanya kazi watu hawaisupport ndio hivi. Eh? Mimi naambia hivi, hizi ni mbinu za kivita kwamba adui ukiona wewe umeishiwa silaha, fanya mbinu nyingine ili akuache.
Dada umepigwa. Dada huyu sio.
Kwa hiyo mume wangu, hiyo ndio mbinu.
Yaani nimemtekenya kidogo tu amejikojolea. Je, angeona simba hapa.
Achana simba, umbwa tu.
Ile siku napo tukamkimbiza.
Hmm?
Amekimbia.
Nimekuwa sawa maonyesho au sio?
Ah, jamani mume wangu, mbona mnadhalilishana hivi jamani?
Mnashika mnavyotaka sasa. Eh? Mnashika mnavyotaka sasa au sio?
Angalia kwenye kiboda huko.
Ah.
Hamna dada bwana, umepigwa hapa bwana.
Yaani dada huyu sio mme.
Hamna bwana, dada yangu hapo umepigwa bwana.
Kofia iko wapi?
Ipo ndani. Alafu mwenyewe sikieni. Mimi nikiamua kutumia vyeo vyangu hapa hivi kuonyesha kwamba hii familia kama mimi na wamudu wote, alafu msinichanganye kidogo, mmesikia?
Yaani kukutekenya tu umejikojolea hivi.
Kwa hadi mama mkoko unamudu.
Sema mamko yupo wapi hapa? Mamko anasema mamko yuko wapi hapa?
Yaani kama kidogo tu hivi umejikojolea.
Sio mimi ambaye ni majini ambayo mimi anafanya. Unapokuwa mwanajeshi lazima uwe na majini ya kukulinda wewe.
Jeshi gani?
Si wa kulinda raia kama nyinyi. Kwa lazima mpewe kwamba wewe haya hapa kasodoki kaa nayo ili akulinde.
Wakujikojolea.
Mambo mwenyewe hivi mimi hapa sijakojoa, ni mwenyewe nimekojoa, sio mimi.
Kwa hivyo majini kwa kujikojolea.
Ni mwenyewe sio mimi.
Yaani dada huyu sio mme.
Basi wewe ni mme sasa.
Huyu
Kama wewe sio mme,
mtu wa kujikojolea hadharani.
Nachoka.
Nimemtekenya tu jamani.
Mume wangu, ngoja mimi nije zangu kwa mama.
au sio? Na wewe ushafuata ndugu zako akili kwamba unanidharau. Umesahau kama mimi ni nani?
Nimekudharau nini?
Ah, kumbe bado una.
Vipi basi? Bali ni kidogo.
Salama, nakuona tupo.
Asante. Vipi nakuona una mwenye nyumba ya hapa yupo
Tupo wengi wenye nyumba, tupo wengi. Yupo ya kiume wa kike.
wapi?
Sijui humo ndani humo.
Kijana unaonekana na dharau
Sawa ya?
au jioni huko sawa?
Ya, kwa sababu ni kazi yangu hii, nipo sawa.
Okay. Poa.
Sana nayo.
Hakuna shida.
Odi. Odi hapa. Odi.
Karibu, karibu, karibu baba.
Asante mama. Asante mama. Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za leo?
Salama kabisa.
Ndiyo, karibu.
Asante. Hapa nyumbani.
Nzuri. Hamjambo?
Asante mama.
Kwema kabisa.
Kweli.
Kusikia nini huko mtaani kwenu?
Mama mjua, najua mimi hapo na nanifahamu mama.
Eh, nakufahamu.
Mimi hapa ni baba balozi wa mtaa huu. Yaani nazituzungukia ubalozi wangu.
Ndiyo,
Yaani sasa hala ile nalo nilizungusha mama. Ni usafi mama.
ndiyo. Usafi wa mazingira.
Kwa mazingira kwanza hapa mama, hapa sioni bafu.
Choo ninayo na bafu ninayo. Pia kwa tu haijaezekwa, lakini imegawanywa hapo hapo, kuna choo na bafu hapo.
Haya mama. Sasa mama, sioni hapa karo hapa mama hapa.
Ndiyo, ndiyo.
Na kichanja kwa kuwekea nani na vyombo sioni hapa.
Ni kweli kalo na kichanja kuna zamani kalo ilikuwa pale, lakini watoto wakadumbukia nikaiziba. Sasa ndio nina mpango, nataka nijenge kalo nyingine hapo na kichanja hapo.
Sasa mama, jitahidi mama.
Ndiyo,
Jitahidi.
sawa.
Mimi naenda huku.
Ndiyo,
Nikikisha rudi.
ndiyo,
Mama nikikuta hakuna hata nani hata karo. Mama mimi usinilaumu.
sawa baba, alifanyia kazi kwanza.
Maana mimi mama nitakupeleka ofisini mama.
Sawa, nitalifanyia kazi. Kwanza nilikuwa na miti nimeisha kata kule shamba, ikabidi kesho nitume vijana wapindilie hiyo hiyo miti.
Haya mama.
Eh, sawa.
Kiufupi mama ni hivi. Tumetembea hapa na huyu nani barozi kuja kuwapa taarifa. Tutarudi mida mida hapa. Na mimi nawe niona hapa nikirudi sitokuwa huyu tena.
Aha,
Na maana nitakuwa nimeshakuwa kazini tayari.
sawa sawa.
Kwa hiyo hayo mazingira ambayo imeelekezwa kwamba tengeneza, tengeneza, lakini pia